Mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Kakamega ambapo mbunge wa Matungu Peter Oscar Nabulindo ameshiriki kikao na maafisa wakuu wa usalama eneo bunge la Matungu kujadili hali ya usalama eneo hilo baada ya mabawabu wawili kuuawa kinyama katika soko la Koyonzo siku ya Jumapili. Nampisha mwanahabari wetu Masi Kibe na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Nabulindo aliyeshiriki kikao na maafisa wakuu wa usalama kutoka Matungu baada ya kuwalipia dhamana watu wote waliokamatwa kwenye tukio la kushambuliwa kwa maafisa wa usalama kwenye mahakama ya Mumias amekashifu vikali unyama huo, huku akitaka uchunguzi wa haraka kufanyika ili waliohusika wakamatwe na kuchukuliwa hatua kali.
Wakazi wa Matungu na wakazi wa Koyonzo, tafadhali na waomba, jambo likitendeka tusichukulie sheria mikononi mwetu, ambapo tunavamia polisi, na hiyo ni hatari sana. Na lengo la sisi kukutana na kusemezana ni kwamba tupate kiini cha uhalifu katika eneo la Koyonzo, na pili tupate njia ambayo tutazuia uhalifu usiwahi kutendeka tena katika eneo letu la Matungu. Sisi tunataka amani Matungu, tunataka wanabiashara wawe na amani ya kufanya biashara yao, kwamba uchunguzi thabiti utafanyika.
Naibu Kaunti Kamishna wa eneo bunge hilo la Matungu, Paul Enyakasi, amesema maafisa wa polisi wanaendeleza uchunguzi wa kina kuhakikisha waliofanya unyama huo wamekamatwa na kuhakikishia wakazi wa Matungu usalama wa kutosha.
Mimi nataka kuhakikishia watu wa Koyonzo na Matungu kwa jumla kwamba usalama upo na msikuwe na wasiwasi. Hiyo ilikuwa an isolated incident ambayo inakabiliwa vilivyo. So msikuwe na wasiwasi. Sisi tunafanya kazi vizuri sana viongozi, sana sana nataka kushukuru mheshimiwa hapa. Kuna mambo mengi ambayo yanaendeshwa ama yanaongewa ambayo sio ya ukweli. Katika idara ya polisi kuna utaratibu wa kufanya kazi. Na nataka pia kusema kwamba kama kuna yule polisi yoyote ambayo kufanya kazi yake ama alizembea, hatua itachukuliwa.
Nabulindo ameunga mkono pendekezo la waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuwahamisha maafisa wa polisi ambao wamehudumu sehemu moja kwa zaidi ya miaka 3, akiongeza kuwa maafisa wote wa kituo cha polisi cha Koyonzo wanastahili kuhamishwa kwingineko.
Naunga mkono sana hilo swala, hata miaka 3 ni mingi. Ikiwa italetwa kule bungeni itapunguza kutoka miaka 3 mpaka miaka 2. Mtu akae miaka 2 alafu asonge mbele tena wengine wakuje. Kwa sababu miaka 3 mtu anazoeana, anaoa mpaka msichana wa huku, anachukua duka, anaweka vitu, tunakuwa na mazoea mpaka inafika mahali sasa ambaye askari ambaye alikuja kazi anakuwa ni mhuasi. Sasa hayo ndio tunasema kwamba hiyo agizo la waziri liko in order, very much in order, so that mtu ajue alikuja kazi, hiyo muda yake ya kazi ikifika miaka 2 anaenda kwingine.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Masi.